You're bombing like a bomb with Giant Man.
Wa kwanza kabisa, hauna fotokopi kwingine kokote kule kutoka uzaliwe.
Kwanza kabisa, Mungu naye amenibariki na kwangu huyu.
Amen. So kumaanisha we na yule wa J kidogo ilikuwa kweli, kumbe si wako.
Sasa sijui, ya bado sijui mimi. Sijui, ni ukweli sijui, bado haina shida.
Oh, na waga mnaongega na J kuhusu mtoto hata kama hujui mpaka sasa hivi ama muongei hata.
Tunaongea sisi.
Na majukumu unatekeleza?
Saa zingine kuna ule muda anatekeleza, kuna ule muda mwingine pia.
But mbona ile president usifanye tu DNA yaishe basi. Pige confirmation.
Umeipata bro, umeipata. Barikiwe sana. Ndio hiyo bro. Ushanielewa kabisa. Mzee baba umeipata, ndio hiyo bro.
Sasa
Inafaa hivyo. Ushanielewa? Kukuwe na amani.
kweli
Ndio hiyo bro. Watu wengi wameshindwa kuisema, wewe umesema.
so utafanya ama mtafanya?
Mimi nimesema kuna venye nimekuwa nikitaka.
Yes, lakini yeye hataki.
Basi.
Mpaka sasa hivi hataki.
Ndio sifai
Hiyo ni sauti ya mchekeshaji kutokea 254 nchini Kenya, Eric Omondi, alipofanyiwa mahojiano na Ankal Ray alipoulizwa kuhusiana na yeye mahusiano yake pamoja na mpenzi wake huyu wa sasa ambao anategemea kupata mtoto mmoja lini, ambao kwenye kurasa zao za Instagram hivi karibuni wamethibitisha hilo na kuonesha ujauzito wa Lini, mpenzi wa Eric Omondi, baada ya kupoteza kichanga cha kwanza ambacho walitegemea kukipata mwishoni mwa mwaka 2022. Sasa Eric Omondi baada ya kuthibitisha ujauzito wa mpenzi wake Lini, alidai kuwa huyu ndio atakuwa mtoto wake wa kwanza kwenye maisha yake yote tangu aufikishe umri wa miaka 41 na kutengeneza sitofahamu kwa watu wengi, kwani mwaka wa 2014 yeye pamoja na aliyekuwa mtangazaji Jacque Maribe walifanikiwa kupata mtoto wa kiume aitwaye Zahari ambaye kwa sasa ana umri wa miaka 9, lakini miaka hivi karibuni kukawa kuna sintofahamu kati ya wawili hawa, hasa Eric Omondi akidai kuwa Zahari si mtoto wake na hakujawa tena na ukaribu kati ya Jacque Maribe pamoja na Eric Omondi. So baada ya Lini kushika ujauzito huu wa pili sasa na Eric Omondi kutangaza kuwa huyu ndiye atakuwa mtoto wake wa kwanza, wengi wakaamini ya kuwa huenda Eric Omondi na Jacque Maribe tayari wamekwisha kuafikiana kuwa yani yule mtoto Zahari si mtoto wa Eric Omondi, and that's why amekuwa na mamlaka kama haya. Sasa kwenye hii sauti Eric Omondi amesikika akisema kuwa anategemea kupata mtoto wa kwanza na Lini, na kama unavyosikia hapo Ankari Ray akimuuliza kuwa kwa hiyo yeye na Jacque Maribe ni kama tayari vitu vipo sawa, ni kwamba hahusiki na yule mtoto ambaye mwanzo ilikuwa inasemekana kuwa ni wa kwake. And Eric Omondi akawa anajibu kijanja mpaka jamaa hapo anamuuliza kuwa kwa nini hawajafikiana kupima DNA kutambua kama mtoto yule ni wa kwake ama la. Na Eric Omondi akawa anamjibu pia kijanja kwa kusema kwamba yeye mwenyewe anashangaa, lakini hivyo ndivyo ambavyo ilipaswa kuwa. Yani tangu mwanzo Eric Omondi alikuwa anadai kuwa Jacque Maribe amekataa kuchukua vipimo vya DNA ili kupata uthibitisho kuwa Eric Omondi huyo ni mtoto wake, na hiki ndicho kitu ambacho yeye alikuwa anaamini kabisa huyo si mtoto wake. Na kwenye maelezo yake pia hapa akasema kuwa sometimes huwa anahusika moja kwa moja upande wa kutoa fedha za malezi kama baba, licha kuwa hana uthibitisho huo. Na Jacque Maribe ameamua swala hili asilikalie kimya baada ya interview hii kuweza kuchukua nafasi, ambapo kwenye Insta story yake amekuja kujibu kwa kuandika hivi: Mr. and Mrs. K, we are just chilling, then boom, sijui people calling and texting at someone called Eric is talking about you. Let me respond for the last time. Yani kuwa ameamua kutokulikalia kimya hili swala ambalo linaendelea kwa sasa kuhusiana na Eric Omondi kumzungumzia, ambapo amesema kuwa kwa sasa anajibu shutuma hizi kwa mara ya mwisho. Then hapo hapo kwenye Insta story yake akaja kuweka video hii na kuambatanisha na maneno yasemayo, nimechoka na hii ujinga, I've kept quiet for long. This liar called Eric should come correct or I come with receipts and thus on period. Akimaanisha kuwa amechoshwa na hiki ambacho Eric Omondi anakifanya na amechoka kukaa kimya kwa muda mrefu na uongo ambao unasambazwa na Eric Omondi na kumtaka kusema ukweli. Kama hatofanya hivyo basi yeye atafanya hivyo. Kisha kwenye post iliyofuatia kameshare amini video ya mtoto wa huyo ambaye Eric Omondi tangu mwanzo amekiri kuwa amemkana, na mwisho akaja kuandika hivi: let me tell you Maina, I've resisted responding to this liar. He thinks parenting is part of his comedy. He lies about everything. Leave my name and my chat out of your comedy. Eric, I'm tired. Yani kuwa kwa muda mrefu sana amejizuia kuzungumzia kitu chochote kuhusiana na uongo ambao unasambazwa na Eric Omondi, na anashangazwa na Eric Omondi kuihusisha comedy na masuala ya malezi ya mtoto huyo na kudai kuwa kila kitu ambacho Eric Omondi anakisema ni uongo na kumwomba asilitaje jina lake wala mtoto wake kwenye masuala haya ya uchekeshaji ambayo amekuwa akiyafanya, kwani yeye amechoshwa. So hii ni response ya Jacque Maribe kumhusisha Eric Omondi na interview ambayo ameifanya na kudai kuwa ni DNA ndio kitu ambacho Jacque Maribe amekikataa kwa muda mrefu kuweza kubaini kama mtoto ambaye walimpata mwaka 2014 ni wa kwake ama la. Una kipi cha kusema? Hii hapa ni SnS Management.